Hivi unajua kuna sehemu za mwili ambazo ukimshika mwanaume hata kama ni bahili kiasi gani au ni mgumu kutoa pesa, ukimshika sehemu hizo pesa atatoa tu. Na ikitokea umemshika sehemu hizo ambazo ninaenda kuzitaja, alafu huyo mwanaume asikupe pesa au kile unachokitaka, basi nitafute nikurudishie bando lako. Sehemu namba 1, alishikwa rais mmoja wa Afrika akaihonga na kuiuza nchi yake yote. Namba 5, mshike chini mwanaume. Ndio, kumshika mwanaume chini kwake simaanishi kwamba umshikashike chini kwake kila wakati, kila muda. Hapana, hapa namaanisha kwamba hata kama mumeo akuridhishi kimapenzi, yeye ni kimoja chali. Kausha, jifanye unaridhika, wewe msifie, mjaze tu, mwambie baba, wewe ni noma sana. Na ili kumteka zaidi, mwambie kwamba hakika sijawahi kupata dozi kama ya kwako. Dadangu, niamini mimi, mara baada ya kuwa umemwambia hivyo, ukimuomba chochote, hata kama ni figo yake, atakupa tu. Wanaume wengi wanapenda kujazwa balaa sana sana kwenye mambo yale ya 9 kwa 10. Wewe mjaze tu, chochote utakachotaka yeye atakupa tu. Namba 4, mshike kidevu. Kumshika kidevu mwanaume sio kumshika na kuanza kuzivuta ndevu zake. Kumshika kidevu mwanaume hapa namaanisha kwamba hata kama mumeo ni mfupi kama pipi, wewe vunga tu, jifanye huoni, jifanye hujui. Namaanisha kwamba wewe kazi yako mwaminishe kwamba yeye ni mrefu, na hata ikitokea akakuuliza kwamba mbona mimi ni mfupi tu, wewe mwambie babangu, urefu wako ni mimi ninayejua ulipo, na wale wanaokuona kwamba wewe ni mfupi ni mafala tu, ni kwa vile wao macho yao yana shida ya kuona mbali. Wewe ni dhahabu ambayo ni mimi peke yangu ninayeona faida yake. Dadangu, niamini mimi, baada ya kusema hivyo, mwanaume atakuwa yuko kwenye saiko yako na atakuwa tayari kukupa chochote utakachomuomba. Namba 3, mshike unyayo. Hapa naomba kueleweka. Simaanishi kumchota unyayo mumeo kusudi ukamroge. Hapana, hapa namaanisha kwamba hata ikitokea mumeo anakuja saa 9, saa 8 au saa 7 usiku, wewe usije ukajichanganya ukamfokea. Cha kufanya dadangu, wewe amka kitandani, chemsha maji yawe ya uvuguvugu, alafu utafute kitambaa uende umfute miguu, alafu umwambie pole na pirika baba. Baada ya hapo, wewe mpe chakula, alafu kaa kimya, mpeleke mkalale. Na kuhakikishia dadangu, huyo mwanaume atajing'atang'ata mwenyewe aanze kukwambia ni wapi alikokuwa. Kingine, hata ikitokea kesho yake ukamuomba milioni 1, hawezi kukunyima. Vinginevyo akikunyima, tambua kwamba unaishi na jambazi ndani. Kuwa makini. Namba 2, mshike nywele mumeo. Ndiyo, hapa usijitetee kusema kwamba mume wangu hana nywele, yeye ni kipara. Sister, nywele za mwanaume hasa hasa nywele za kichwani ndicho king'amuzi cha mwanaume. Sasa ili kuzishika chaneli zake zote hadi kuona ni wapi anaficha pesa zake, wewe chezea vizuri nywele zake. Najua utaniuliza nichezee nywele zake kivipi? Dadangu, wewe fanya kitu kimoja, mwambie hivi: hakuna mwanaume mwenye akili kama wewe, tena sio Tanzania tu bali dunia nzima. Hapa namaanisha hata kama mumeo ana akili kama za konokono, as long as ana pesa, Wewe ziteke hizo pesa. Wewe mwaminishe kwamba yeye ana akili kuliko wanaume wote duniani. Niamini mimi, akili ni nywele na akili za mumeo ndizo pesa zako. Basi wewe kama mwanamke cheza nazo vizuri. Namba 1, mshike kitambi mumeo. Ndio, usiogope dada. Hata kama unaona mume wako ana kitambi kikubwa kama mimba ya nyani, wewe usiogope, kichezee tu. Alafu mwambie mume wako kwamba tumbo lake ni zuri kama mlima Kilimanjaro, na kuhakikishia utanishukuru. Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Jean Bedel Bokassa aliiuza nchi yake mikononi mwa Wafaransa mara tu baada ya kusifiwa kitambi na kimama wake Catherine Martin Dengoide. Bedel Bokassa alitumia zaidi ya dola milioni 20 za Kimarekani kumuonga Bi Catherine, kiasi cha pesa ambacho kwa wakati ule ilikuwa ni sawasawa na robo tatu ya uchumi na kipato cha nchi yote ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Sasa nadhani mpaka hapo umeona faida za kumsifu mwanaume kitambi. Fanya hivyo dadangu, usivunge, utanishukuru baadaye. Hata kama tumbo lake ni kubwa kama mimba ya nyani, wewe msifu tu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.